Watu wa Mungu, malimbuko, sadaka hii ina baraka kubwa sana, lakini inauma, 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 inauma. Lakini wacha iume, hizo baraka ni kubwa wala sio kidogo. Baraka hizi zina gharama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Analia yule dada, anatoka kutoa sadaka kule nyuma, analia. Nakumbuka mpaka wahudumu wakaja baada ya muda pale mbele amesimama, wanakuja na mop, wanadeki machozi ya yule dada. Alimwaga machozi kama maji, wakaja kudeki yale machozi. Na machozi yana sauti mbele za Mungu. Machozi yana ujumbe mbele za Mungu. Roho Mtakatifu akiweka kilio ndani yako, lia usiache, huwezi kujua kilichoko kwenye machozi yako. Hakuna mtu anayejua lugha ya machozi, Mungu anajua lugha ya machozi yako. Akatoa ile sadaka, amemaliza, anarudi analia. Wengine walienda kumbembeleza, hawakujua analia kitu gani. Sijui kama alimwambia mtu. Ule mwezi wa pili haukuisha, kule ofisini kwake bosi wake alikuwa hamuoni mtu mwingine wa kumtuma nje ya nchi na mahali pengine kwenda kufanya kazi za nje na posho. No, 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 no. Yule binti ndio alikuwa anatumwa. Akapata posho za safari nzuri nyingi, pengine kuliko hata mshahara aliyokuwa anapata. Mungu amemuonekania. Mungu amemuonekania. Sijui kama Mungu anasema na nani hapa, na labda Mungu ameshasema na wewe umeresisti, lakini Mungu amenituma nihubiri juu yako kwamba ziko aina za baraka zinazotokana na utoaji wa sadaka ya mavuno. Sadaka ya mavuno ni malimbuko. Sadaka ya malimbuko ni mzaliwa wa kwanza, na kwa mtu aliyeajiriwa inaweza kuwa mshahara wako wa kwanza, Mungu akisema na wewe. Kama hakusema na wewe, fanya alichosema na wewe. Lakini najua alisema na Habili, alisema na Kaini. Kaini akakosea, hakutoa mazao ya kwanza ya ardhi. Habili akatoa wazao wa kwanza wa wanyama. Kwenye shughuli zako hizo hizo usizidharau. Cha kwanza ni cha Bwana Mungu wako.